Mambo haya, awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru washabiki zangu wote kwa subira ya muda mrefu ambayo wamekuwa nayo juu yangu na hamu na shauku kubwa waliokuwa nayo juu yangu katika hichi ambacho tunakwenda kukisubiri wote kwa pamoja, ambapo matumaini yetu kwa kiasi kikubwa ni kwamba ni kitu kikubwa. Na napenda nishukuru Peak Time na nishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia niwashukuru ZBC pamoja na watu wote waliokuwepo katika dawati langu hili kwa mchango wao mkubwa sana kuweza kufika hii siku ya leo kwa pamoja. Lakini niwashukuru sana Wazanzibari kwa kuwa ni watu wakati wote walikuwa na hamu kubwa sana ya kuniona kutokana na mchango wangu mdogo ambao nafikiri niliuonyesha siku za nyuma kuwa miongoni mwa watu katika watu waliowahi kuwa mstari wa mbele kuiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa fursa ya mchezo wa boxing kama ambavyo imefanyika kwetu bara, na ilikuwa ni dua yangu kubwa kama siku litafanikiwa hili nitakuwa bondia wa kwanza professional mwenye CV kubwa kwenda kufanya jambo kubwa Zanzibar. Lakini haikuwa bahati kama ambavyo nilikusudia, na walipata nafasi watu wengine kufanya hivyo. Lakini nashukuru bado Wazanzibari hamu yao na mapenzi yao yaliendelea kubaki kwangu, kwa sababu kuna vitu huwezi kuvinunua kwenye mioyo ya watu ikiwemo mapenzi. Kwa hiyo naamini Wazanzibari wananipenda sana, wana shauku kubwa sana na mimi, lakini niko katika maandalizi mazuri sana kutokana na vipindi vingi vingi vilivyotokea hapa mbeleni, na nimejihakikishia binafsi na nahakikishia kila mtu hapa kwamba ni siku ambayo hakuna mtu atakayejuta kunishabikia. Yaani nyasi zitawaka moto na mkono utapigwa kweli, sikopeshi, nimejiandaa vya kutosha. Lakini siku za nyuma kidogo nilikuwa na maongezi mimi na management yangu pamoja na organization ya WBO kuomba kama tungeweza kupata nafasi ya kuchezea title yao. Sio rahisi sana, lakini tulipofikia kwenye maongezi sio pabaya, ambapo nimelileta kwa promoter Semunyu hapa. Naamini kwa uwezo wake na Peak Time na kutokana na heshima ya watu niliokuwa nao hapa Baraza Kuu, nafikiri wanaweza kushirikiana wao kwa pamoja kufanya ili pambano likawa ni la mkanda, ambavyo nafikiri itakuwa ni moja ya ndoto zangu kubwa sana nilizokuwa nikilia kwa muda mrefu. Lakini pia ingependeza nimshikishe mtu adabu katika kiwango hicho ambacho nitapata huo mkanda siku hiyo. Kwa hivyo natamani sana litokee hili swala, naomba Mwenyezi Mungu kusitokee changamoto yoyote, lakini pia promoter Semunyu alishike hili na awahakikishie Watanzania kwamba hili jambo linakwenda kutokea, kwa sababu na mimi na imani na hilo kutokana na heshima ya watu ambao nimekuwa nao hapa mbeleni. Asante.
Haya, tumepata maombi hayo. Nafikiri alitushindi, si ndio Watanzania? Au linawashinda?
Lipo ndani ya uwezo wetu hilo.
Lipo ndani ya uwezo wetu, si ndio?
Nimesahau kuzungumza, nilikuwa na kitu cha kuongezea cha ziada na niombi pia kulingana na watu niliokuwa nao meza kuu hapa. Ni kwa miaka mingi sana watu walikuwa wanatamani Zanzibar kuiona katika ramani ya ngumi, na wamepita marais wengi sana hakukuwa na mwenye ujasiri wala uthubutu wa kufanya hivyo. Kwa hivyo kuna wakati Rais Mwinyi wakati wake utapita, hata kuwepo tena. Kuna vizazi vitakuja watasoma tu vitabu, lakini hawatajua namna gani alibeba maamuzi magumu kukubaliana na hili swala ambalo watu wengi liliwashinda. Kwa hivyo nilikuwa mapendekezo yangu niombe kamisheni ya ngumi ya Zanzibar pamoja na watu waliopo mbele yangu kwa kushirikiana pamoja na nguvu zao katika mikanda ya taifa ya Zanzibar iwe na picha ya rais. Nafikiri ikiwa hivyo, karne zote zitakazokuja itakuwa inasisimua na kujua namna gani mheshimiwa alichukua maamuzi magumu ya kuruhusu hichi kilichofanyika, na watu watajua ni kwa nini alifanya, tofauti na kukuta story, kwa sababu watu wengine sio wapenzi wa kusoma vitabu wala kufuatilia historia.
Kwa nafikiri kuna haja ya kufanya hivyo kama ambavyo tunaona Amerika leo kuna baadhi ya mikanda mikubwa ina picha za kina Muhammad Ali ambao hawapo, lakini watu wanaishi majina yao. Kwa hivyo tunaona nafasi ya kufanya hivyo pia kwa rais wetu. Asante. Nilikuwa naomba promoter niombe hadharani hapa, kuna boxer mmoja wa Zanzibar, sijui kama unamfahamu, nafikiri yupo kwenye listi zako, lakini ni boxer ambaye kama atacheza Wazanzibari hawatuamini kama wana mtu kama huyo. Huyo nishashuhudia mapambano yake matatu ana watu nje ya ulingo, yani sio bahati mbaya, ni uwezo ambao anao. Kwa hivyo nafikiri tuongee, tumpe nafasi pia viongozi wapate kumuona na wajivunie kama wana watu ambao wanaweza kufika mbali zaidi. Kwenye swali lako mheshimiwa, kama umenukuu vizuri maneno yangu wakati nazungumza, ni kwamba ningependekeza, sio katika makubaliano, ningependekeza. Kwa hivyo tutakaa mimi management pamoja na promoter, manake tutakachokubaliana tutakileta kwenu, na kwa heshima ya watu waliokuwepo hapa, siamini kama litakuwa hili jambo limeshindikana, kwa sababu nafikiri dhamira ni kubwa ambayo watu wanataka kuifanya kwa niaba ya wananchi kuliko hichi kitu ambacho tunakiongelea hapa. Nafikiri tuko sawa. Au ulikuwa kuna aina ya majibu ulitaka nikujibu tofauti na haya?
Sasa hayo mapendekezo kwamba ni kipindi kile ulipokuja mkataba kabla hujasaini, unaweza kaambia bwana, katika huu mkataba naomba pambano hili liwe la
Alokuambia nimesaini mkataba ni nani? Alokuambia nimesaini mkataba ni nani?
Nafikiri imetosha. Nafikiri tumeelewa, si ndio? Yanapoletwa mapendekezo, sawa, huwa yanafanyiwa kazi, na yanapoitwa mapendekezo yana namna zake, si ndio jamani? Kwa tuamini katika, ndio maana nikauliza swali, mtashindwa na nyinyi mkiwa sehemu ya hili ambalo tunaenda kulifanyia kazi, sawa jamani?
Na wewe ni sponsor pia yule, ana uwezo wa kuingiza vyuma bwana.
Kwa hiyo ndio maana hili swali lilipokuja, nyinyi ni moja kati ya watu ambao tuliwarudishia pia, kwa sababu ni sehemu ya watu ambao tunawategemea sana katika kufanikisha hili jambo.
Akufanikisha. Ni sehemu ya watu wa kufanikisha ile.
Kama kuna sehemu lina changamoto, tunaamini kupitia nyinyi mna uwezo mkubwa wa kuliletea utatuzi.
Jamani kina dada, hakuna mwenye swali la ngumi?
Jamani, kabla hatujafunga mkutano huu, nafikiri kuna kitu nilisahau kusema, na hii nafikiri ni kutokana na swali alilokuwa ameuliza yule bwana mwenye kipara pale aliyokuwa amevaa miwani kuhusiana kwamba tunapokuwa tunafanya eventi kunakuwa hakuna mikataba au mikataba inasainiwa na watu wengine au vipi. Swali lake lilikuwa la utata sana, na lilikuwa na utata kwa sababu sijaelewa kwa nini ameuliza vile. Mimi binafsi napenda kushukuru watu wote ambao wana matumaini zaidi na mimi. Nashukuru Peak Time pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na watu wake ambao wamekuja kwa dhamira kwamba tunaenda kuonana na Mwakinyo na kuhakikisha tunafanikisha hili swala. Kilichotokea kikafanya pambano letu lililopita kutotokea ni baina ya makubaliano kwenda kinyume kati yangu na promoter, lakini haimaanishi hiyo mimi ni tabia yangu kuharibu mapambano, haimaanishi hiyo imeniingiza kwenye ugomvi au na mtafaruku mkubwa na mzee Karigo. Hilo naombeni nilikanushe mbele ya hadhara kwamba tulishindwana kibiashara, lakini mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimelelewa, na katika namna yoyote ile sipaswi kuwa na ushindani na mzee Karigo, na hawezi kuwa adui yangu katika namna yoyote ile, kama ambavyo naona mnalipublish hili jambo. Tulishindwana katika maslahi ya kazi, nafikiri ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo niweke wazi kwamba mimi sina ugomvi na mzee Karigo, na kama kuna kauli yoyote niliongea ya mtoto kumkosea adabu mtu mzima na ikamkwaza yeye pamoja na watu wote ambao wameshirikiana naye katika kufanikisha lile jambo na ikashindikana, mnisamehe. Mimi ni kijana, ni mtoto, nimeteleza, lakini mimi sina ugomvi. Sabah Salum anasema utulize wako moyo, mimi si mgomvi wako. Kwa hiyo lile ni swala la biashara, tulishindwa kwenda kibiashara, lakini haimaanishi mimi na wewe tuko katika vita vya kiuchumi au ni ugomvi mgomvi wangu. Asanteni sana. Samahani bwana, samahani. Somba, huyu bondia umemwona huyu? Huyu anaitwa Samson Maisha, ni wa Mbeya. Nilipigana naye wakati nina miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndio boxer peke yake ambapo ilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa. Lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda ile pambano kwa technique knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro Wakafikiri kama labda nitakuwa nahofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku wanazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Asante.